Zitatoka wapi kama si huu ushuru? Hizi taxes Lofty zinatumiwa kwa shughuli zao ambazo hazina maana. Nahisi uchungu sana mimi, hata ni heri kutajirisha Uganda au Tanzania au Rwanda. Alichokisema hapa Bwana Joseph kwamba baadhi ya wana malori wale wanaoendesha malori wameamua kwenda Uganda kunywa mafuta. Alafu Jeffrey Odongo anasema bei ya mafuta petroli imepandishwa na kupanda kwa ushuru Lofty. Edgar wa Nyahururu anasema kwamba huku Nyahururu tunafuatilia bei imepandishwa vilevile ili kulipia madeni ya China na World Bank. Lofty iko wazi. Haya, asante sana. Naona ujumbe wako pia. Moka Mwita anasema rais na wenzake ni wanyonyaji ambao ni manahodha wa hii nchi, ndio maana wanafahamu kwamba kule Hindi kuna shilingi bilioni 2 ambazo zinapotea na hana haja nazo. Na anasema Kenya, anasema kuna bilioni 2 zinapotea na hana haja nazo, na tamani Kibaki angesalia kuwa rais hadi sasa. Wacha nisome ujumbe wa mwisho hapa alafu turudi kwenye mdahalo wetu. Ujumbe wa mwisho unatoka kwa Omar Bond, anasema Lofty ni ufisadi nambari 1 katika taifa, ndio sababu tunapoteza hizi pesa na tunazitoza katika bei hizi za petroli. Naam, Joseph, turudi kwako. Mchango wako ni upi katika hali ya kushukisha huu ushuru? Tufanye namna gani ili msiumie na pia watumizi wa mafuta ya petroli wasiumie?
Nafikiri wazo nililo nalo ni najaribu kuchukua hiyo model ya nchi nzima, ninajaribu kuicompress, ninapeleka kwangu nyumbani ili niangalie wakati shida na mahitaji yamekuwa ni yale yale ama pengine yameongezeka maana ya muda na pengine familia imekuwa kubwa, lakini mapato yakawa chini. Tutafanya nini? Maana kama mafuta imekuja, gharama imeenda hivyo, shilingi yetu imekuwa duni kulingana na dola za Amerika, tutafanya nini? Sasa mimi jinsi, na ninajua ndivyo watu wengi wanafanya, maana haya ni mambo ambayo tuliyapokea kwa wale ambao walikuwa models na wale waliotutangulia, ni kwamba kwanza unarudi mezani, unaangalia ni nini la muhimu, priorities, ni nini utaanza kufanya na ni gani inaweza ngoja kidogo, ili kwamba angalau familia ipate nguvu ya kwenda shambani. Sasa huwezi sema ya kwamba kuna ule mradi pale ambao unaendelea na unachukua pesa nyingi, nyinyi chakula chenu tukate, alafu tukikata chakula lakini bado nahitaji. La, haitafanya kazi. Naona ya kwamba kwanza tunaweza, and it is natural, it is normal. Kwanza weka mambo yote mezani, jua ni lipi ambalo ni la lazima, ulitenge, uliseme hii ndio nitapatia priority ya kwanza. Alafu lile yale mengine ambayo yanaweza ngoja yatangoja, na muda tutapewa na Mungu tu, na tutaweza kutengeneza pesa pia hata wakati huo.
Naam. Joseph, kabla kuja hewani ulikuwa umechangia kwamba pengine ushuru usitozwe pale bandarini, ushuru utozwe watumizi wa mafuta baadaye. Hii itakwenda namna gani na itasaidia namna gani? Maanake ni kama kuhamisha kilio, kuhamisha matanga, badala ya kumzika mfu leo tumzike baada ya wiki moja. Ina maana gani?
Kuna wakati mambo kama hayo yanabidi, maana kama leo hii ukiniambia wewe hutafanya biashara yako, hutapika chapati pale kwa sababu hujanunua mafuta ama hujalipa kodi, basi utakaa tu, utasimama bila kupika. Lakini nikikuruhusu mafuta, chika, nenda upike. Na hii ni concept ambayo inatumika kila mahali.
Naam.
Hata wale watu unaona barabarani huku wanapewa, nenda uuze, ukija jioni nitoe gharama yangu, basi nitakulipa. Kwa hivyo wale watu ambao wanachangia katika uchumi huu wetu na kwa kupitia njia ya mafuta, wawezeshwe, wapewe nafasi ya kuyapata yale mafuta. Wakishazalisha basi wewe weka ushuru pale, kabla mtu apeleke pesa kwa bank, mwambie kabla hujaweka 100,000, nataka lete zangu kwanza mbili.
Aha.
Unaona?
Lakini mafuta ameyapata kwa bei rahisi, alafu faida yake.
Lakini ashazalisha, amepata mafuta. Kama ingewezekana watu wangepewa mafuta, wapewe mafuta.
Aha.
Utafanya nini na mafuta? Utafanya nini na mafuta? Utafanya nini na mafuta? Mimi nitanunua pump, nifanye irrigation. Yule mwingine nitanunua pikipiki nikimbize watu nayo. Yule mwingine, watu wapewe mafuta. Wakishapewa mafuta, I mean, wafacilitate waweze kupata yale mafuta.
Naam, shikilia hapo hapo Joseph.
Wakishazalisha basi tupigane ushuru baadaye.
Shikilia hapo hapo Joseph. Joy atakuwa anatujibu kama hilo linawezekana ama ni kuhamisha matatizo kutoka sehemu moja hadi nyingine. Lakini kabla kuja kwako Joy, tujiunge na mwanahabari wetu Tobias Chanji Mombasa, wana maoni yao kuhusiana na kilio hiki cha petroli kupanda. Chanji.
Mafuta.